Hii unaongea na mchungaji Paul Mwanyondo, Mbeya.
Karibu sana.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, barikiwa sana.
Karibu kwa mchango wako.
Mimi bwana, mchango wangu ni kwamba tunaishi nyakati hizi ni za mwisho wa dunia.
Sawa sawa.
Kama mauaji yameingia mpaka hekaluni, tatizo ni hilo kwamba huyo mtu ambaye alifikia maamuzi ya kumuua padri, sababu kweli hatuwezi kuzijua kwa sababu naye mtuhumiwa ameshauawa, lakini kwa ujumla utekelezaji ule alioufanya unakamilisha kwamba tunaishi nyakati za hatari.
Sawa sawa.
Kwa ushauri wangu mimi, kwa wachungaji wenzangu, wa mapadre na kadhalika, waangalie, wajue kwamba kipindi hiki ni kibaya.
Sawa.
Ni kuweka tu utaratibu mzuri kwa huduma zetu tunazozifanya, tujue kila mtu tunayemhudumia sio kwamba anakuja kwa nia njema,
Sawa sawa.
ila wakati mwingine anakuja kwa nia mbaya. Na huu ndio mchango wangu sana kwa ajili ya watumishi wenzangu.
Nini kifanyike?
Nini kifanyike mchungaji? Wewe unadhani nini kifanyike ili kuepuka masuala kama haya kuendelea?
Kwa ujumla ni kuendelea kumwomba Mungu,
Sawa.
tuendelee kumwomba Mungu atupe ufunuo, kwa sababu nimemsikia mjomba hapo anasema labda tuone na kipimo cha akili. Ukweli ndio huwezi kumpima mtu akili, lakini tumwombe Mungu atupe ufunuo kuzitambua hila za shetani. Ni jambo la kuomba Mungu sana, kumshirikisha Mungu akufunulie
Asante sana.
kulingana na mtu anayekuja kusema. Asante, nashukuru sana,
Asante sana.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya. Haya, karibu sana.
No? Haya, hayo ni maoni ya mchungaji mwenyewe. Amekuja anasema kwamba inatakiwa wachungaji ingieni tukumuomba Mungu awape mafunuo namna ya kudili na hizi situation. Kwa sababu pia unaweza ukaweka utaratibu wowote, lakini kama shetani akiamua naye kupenyeza uharibifu wake, anaweza kumtumia mtu yoyote. Mtu mwingine unaweza kukuta hata huyo kijana anamfahamu.
Halo, habari? Halo.
Halo.
Habari, naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mary kutoka Kimara.
Karibu sana.
Na mimi mchango wangu kuhusu mapadri na wachungaji na watumishi wa Mungu ambao wanatoa huduma kwa ajili ya kuombea na kuombea. Nilikuwa natoa ushauri kwamba pengine labda mapadri au na wachungaji wanaweza kuwa pia na kama walinzi fulani ambao watawasaidia. Isiruhusiwe padri kwenda kumwombea mshirika peke yake.
Sawa sawa.
Kwa sababu hapa tunaona padri alikuwa peke yake na mshirika peke yake, lakini kama atakuwa na mtu mwingine pembeni, ni kwamba zoezi hilo hata kama litafanyika, lakini itakuwa sio kwa ukaribu namna hiyo.
Sawa, asante sana Mary, karibu.
Asante.
Haya.
Haya, huo ni mchango wa Mary kutoka Kimara, si ndio?
Ndugu zako hao, marafiki zako.
Haya, Mary.